Pole rafiki yangu. Cha msingi hapa ni kumshukuru tu Mungu amekurudishia utimamu wako. Lakini nashukuru Mungu pia uko sawa kabisa. Na tuendelee kumshukuru Mungu kwa sababu ndo mweza wa yote. Pole rafiki yangu.
Haye mama, haye mama we.
Sara, mara ya mwisho nakumbuka nilikutana na Nilo akiwa anaelekea mjini. Amevurugwa kabisa, hayuko sawa. Nilitaka kumwambia jambo kuhusu wewe, ndipo hapo nikawa nimepoteza kumbukumbu zangu mpaka najikuta hivi ndo nilivyo sasa hivi. Sara, ila mama yako ni mchawi. Kuna jambo anataka kulifanya kwako, linaweza likawa baya sana, na aliyonifanyia hivi ni mama yako.
Una hadithi nzuri sana za kuhadisia. Kwanza shukuru Mungu umepona. Naomba kaa mbali na familia yangu, usije ukajitafutia balaa bure. Toka
Ah. Kwa mama hutaki marafiki zangu mimi waje hapa? Naondoke kwa sababu gani? Amenifuata mimi rafiki yake, hajakufuata wewe.
Wewe una roho mbaya.
tena wewe. Wewe ndio nakutafuta kabisa, tena sitaki kusikia hiyo sauti yako. Wewe si ndio unajifanya Zuchu Zuhura, eh? Unaharibu mipango yangu, kila ninachokifanya wewe unaharibu, kila ninachokitenda wewe unatondoa. Maana yake nini? Paka mdogo wewe.
Sijisikii kabisa leo kubishana na mtu. Alafu hayo maneno unayoyaongea hayo kwa mwanangu stop, yani acha. Sitaki kabisa kunitamkia maneno makali kwa mwanangu. Kizazi changu hiki kaa nacho mbali, yani kaa nacho mbali kabisa, usinitibue akili.
Kumbuka hata wewe ni utumbo wangu.
Ishia hapo hapo na utumbo wako. Hata mimi huyu ni utumbo wangu.
Wewe toka.
Haendi popote.
Nimepona.
Pole sana Suzi. Najua kuna mambo mengi sana unayapitia na umekosa kabisa ufumbuzi wake. Macho yako yamefunikwa na kiza kizito, hauoni chochote mbele. Ila kwenye hii dunia palipo na wabaya 10, basi kuna mwema mmoja, na huyo mwema ndio mimi. Nipo hapa kwa ajili ya kukwambia ukweli, ukweli ambao ni mchungu, lakini ni dawa. Anayefanya haya yote ni mama yako mkwe.
Na kama haitoshi, hajaishia kwako tu, na kwa babako pia. Amempindisha mdomo babako. Na yote hayo ni kwa sababu mlikuwa mnamjadili kwenye vikao vyenu. Sailata ni mtu mbaya sana. Kuna wakati hata mimi pia nilidhurika na mambo yake, lakini kwa bahati nzuri nikapona. Na ndio maana mimi nimeamua kusimama nyuma yake. Anapotoa mguu wake, basi naingiza wa kwangu. Nikuhakikishie tu kitu kimoja. Kwa sasa uko sawa, umepona. Nikutakie siku njema.
Linyama, kuna kazi umepewa na tabibu. Niko hapa kwa sababu nataka kukusaidia ili uweze kuifanikisha kwa haraka sana.
Sifa ya kwanza ya mpelelezi, kutunza siri ya mteja wake. Nampenda sana tabibu wangu, hivyo siwezi kufungua mdomo kusema chochote kinachomhusu yeye. Kama umetumwa utaumia.
Ni sawa unachokisema, lakini pia unaweza kufa kwa sababu ya kitu ambacho unakipenda.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Kulikuwa kuna bwana mmoja mvuvi aliyekuwa akipenda sana samaki pamoja na kuvua. Alitokea mtabiri na kwenda sehemu ambayo anavua samaki na kumtabiria yule bwana mvuvi. Akamwambia, wewe utakuja kufa kwa sababu ya samaki. Na yule mtabiri alikuwa ni mtabiri mashuhuri sana, na kila alichotabiri basi kilitokea. Yule bwana mvuvi akaamua kwenda mbali sana ambako hakuna samaki wala mabwawa pamoja na mito. Alikaa kule takribani miaka 5 bila kuiona samaki wala mito, na akaamua kuoa pia.
I say, baada ya kuoa kilijiri nini?
Siku moja alianza kumsimulia mke wake habari za samaki, kwa sababu mke wake alikuwa afahamu kabisa kuhusu samaki na hakuwahi kuiona samaki. Mke wake akamwomba mume wake amchore samaki ili aweze kujua samaki anafananaje. Yule bwana mvuvi akatafuta mjiti uliochongoka na kuanza kuchora taswira ya samaki. Akamchora na akachora tena. Alipomaliza kumchora yule samaki, mke wake alifurahi sana, na kwa ile furaha ya mke wake basi akaamua kumtekenya mume wake kimahaba. Baada ya kumtekenya, mume wake akadondokea mjiti sehemu ambayo imechongoka. Ule mjiti ukamtoboa na kutokea mgongoni. Yule bwana mvuvi alikufa hapo hapo bila kuomba hata maji. Na ndipo utabiri wa yule bwana mtabiri ulipotimia. Linyama, chunga sana na kuwa makini sana, utakuja kufa kwa sababu ya kumpenda tabibu.
Nakuja. Nakuja.
Kuwa sawa eh? Narudi sasa hivi muda si mrefu, sawa?
Ripota wangu, kuna jambo haliko sawa. Unajua ninavyoendelea kupambana bila kujua upande wa pili wa adui yangu upo vipi, nakosea. Naona kabisa hapa kuna mambo hayako sawa. Naona kabisa Mama Kabichi anapambana, na nikichelewa tu atanizidi, na hiki kiti atakichukua, na mimi na wewe tutakuwa tumekosa kila kitu. Kwa nataka uende kwa Mama Kabichi kamchunguze yule mwanae Sara yupo, kwa sababu namuona Mama Kabichi kabisa ana furaha zote, yaani akiongea anaongea kwa kujibwamba fai, anajidai. Nahisi kabisa kuna kitu anakifurahia. Maana nimeongea na simu kutoka mjini, nasikia yule mtoto wake mjini hayupo. Sasa nataka uende kwa Mama Kabichi ukafanye uchunguzi kuwa Sara yupo, kwa sababu nachojiuliza, Mama Kabichi ana mtoto mmoja tu, hana mtoto mwingine kumtoa kafara zaidi ya Sara. Na nikiongea naye namuona kabisa yani ana furaha zote, yani kama ni mshindi tayari. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana, kwa sababu nimeongea na simu mjini na Nilo, yule mke wake kule mjini hayupo. Kama hayuko mjini atakuwa wapi? Ina maana Mama Kabichi atakuwa amemficha huyu mtoto. Anataka afanye mambo taratibu ili mimi anizidi na haniwezi. Nenda, nenda, nenda.
Hiyo nzuri. Hiyo nzuri. Unajua Malkia, wewe una akili sana, na kila wazo lako ambalo huwa unaliwaza liko correct 100%. Sijawahi kukupinga. Na light kama kile kiti kingekuwa kinapambaniwa kwa mtindo wa kula, wewe ungechukua mapema sana. Kwa akili ulizonazo ungebeba, tusingekuwa na mpinzani. Ila nikuhakikishie jambo moja, mimi kama ripota wako mtiifu nitahakikisha nafika eneo la tukio ambalo wewe umeniagiza na kuleta taarifa zote muhimu na nyeti ambazo unazitaka. Sitokuangusha katika hili, nitakuwa ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua, na hakikisha naleta taarifa zote ambazo unahitaji, malkia wangu. Lakini pia leo nimepata wazo kidogo, malkia wangu. Naomba nikushirikishe. Nilikuwa nawaza endapo tutapata kile kiti tununue ka smartphone. Kale ka smartphone katakuwa na kazi moja tu ambayo tutafanya, tutafungua mitandao ya kijamii kama TikTok na channel nyingine za huko YouTube, ambayo smartphone ile kazi yake itakuwa sisi tuingie live kipindi cha mikutano yetu ya kichawi. Tunaiweka pale, tunapiga wide shot kwa mbali, tunaonekana kama tulivyo. Na ile channel ili inoge, tutaiandika Watupu Media. Yaani mtu akiona lile title tu anavutiwa, anatamani kuangalia, na akiingia ndani akikuta yale mauzuri, ndo kabisa. Mimi naamini tutapata magifti mengi sana huko TikTok live. Magifti wakubwa wakubwa wale watakuwa wabanduki kwenye live yetu, kama kina Yosia, kina Sita Sifuri, kina Lichi, watatuma sana magifti.
Yaani wewe unanikosha, unafaa kuwa cha wangu kabisa. Sasa la msingi na la sekondari ni kuhakikisha tunamzidi Mama Kabichi. Nenda hatua ngazi kwa ngazi, tuhakikishe tunampiga pini mapema. Si umeelewa eh?
Sawa malkia wangu, nimekuelewa. Mimi niko tayari kwenda, ila kuna katatizo kadogo. Unajua leo tangu nimeamka sijapata kitu, kwa hiyo koo kidogo limekauka.